نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa maagizo yake aliposema: enyi watu mliomwamini Allah, mcheni Allah na wala msife ilhali mfe mkiwa ni Waislamu. Ayuha nnas, hutuba ya leo biidhnillah tutakumbushana kwa maudhui inayosema utruk atharan tayyiba qabla arrahil, acha athari iliyokuwa nzuri njema duniani kabla hujaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an yatika almaut, kabla hujajiwa na mauti, roho yako ikarejea mahala ilipokuwa awali, basi wacha athari njema ili uwe na majibu, uwe na hujja ya kuweza kwenda kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, ma ajmala an yantaqila al-insan au al-abd ila rabbih wa huwa indahu a'malun salihah alladhi yardihi Allah subhanahu wa ta'ala, fahiya an-najat amama Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uzuri uliokuwaje kwa mwanadamu pindi mwanadamu huyo atakaposafiri kutoka duniani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na roho yake ikahama kutoka katika kiwiliwili chake ikaelekea mahala ilipokuwa awali, hali ya kuwa anafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, duniani ameacha athari, ameacha alama ambazo alama hizo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia alama hizo, na watu waliobakia duniani wakamtaja kwa kheri, kwa athari au kwa alama alizoziacha aliyakuwa yeye ameondoka.
Hili ni jambo muhimu ndugu katika imani, ndani ya maisha yetu sisi kama Waislamu tunatakiwa tuishi katika hali hiyo. Wangapi miongoni mwetu, miongoni mwa Waislamu leo wanaondoka duniani wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana alichokiacha duniani kilichobakia mbele za wenzake isipokuwa ni kutajwa kwa uovu aliokuwa akiufanya katika ardhi. Lakini mwanadamu akielekea kwa Allah, Muislamu akielekea kwa Allah, hali ya kuwa ameacha athari duniani, watu wakaitazama na kuikumbuka athari hiyo kwamba hili jambo jema kalifanya fulani, Allah yarhamu, Allah amrehemu, Allah amhurumie, Allah amsamehe kwa mema aliyokuwa ameyafanya. Au umeondoka umemwacha kijana aliyekuwa mwema, Allahumma labda iwe kwamba umeshamfanyia maandalizi yote ambayo anatakiwa maandalizi yayo amjue Allah, awe karibu na Allah, ikawa kadari ya Allah imepita upande wake, wewe hutalaumiwa kwa hilo. Lakini kama vijana tumewaacha hali ya kuwa vijana hao si kielelezo chema kwa watu, haya ni masukulia, nayo hii ni athari mbaya aliyoiacha mwanadamu. Mwanadamu anapoondoka duniani kuelekea akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinachotakiwa mwanadamu huyo aache athari katika ardhi, katika mgongo wa ardhi. Athari yenyewe ni njema, sababu inaweza ikawa ni athari nzuri au ikawa ni athari mbaya. Athari iliyokuwa nzuri ndiyo ambayo itakuokoa mbele za Allah, lakini athari iliyokuwa mbaya itakuangamiza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba liman kana miftahan lilkhair mighlaqan lishar tajri ala yadihi masalihul khalq wa manafi'ul ibad. Fatuba ni pongezi za kheri zilizokuwa juu ya mtu ambaye kana miftahan lilkhair, ambaye duniani yeye alikuwa akifungulia mambo ya kheri tu kuyafanya. Tuba liman kana miftahan lilkhair, ni pongezi za kheri zitamkuta Muislamu ambaye anaishi duniani hali ya kuwa Muislamu huyo miftahan lilkhair, amefungulia mambo ya kheri kuyatenda. Huyu anapewa pongezi na Allah subhanahu wa ta'ala, na malaikatu rahman nao wanampa pongezi kwamba huyu ni mja mwema, kwa sababu duniani ameyafungua zile funguo za kheri, amefungua kila kheri anaifanya. Watu wakiambiwa watoe sadaka, yeye ndiyo yuko mbele kwa ajili ya kutoa sadaka. Kuna amali ya kheri inatakiwa ifanywe, yeye yuko mbele kuifanya amali hiyo. Kila jambo la kheri kwake yeye amelifungulia, analifanya. Kwa fatuba liman kana miftahan lilkhair, ni pongezi za kheri mtu akisafiri kuelekea kwa Allah, hali ya kuwa duniani mkono wake, funguo zake zilikuwa anafungua mambo ya kheri matupu. Mighlaqan lishar, alafu ni mwenye kufunga mambo ya shari, yeye anaepukana nayo, hayafanyi. Huyu anapewa pongezi na Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wa Allah wanampa pongezi kwamba huyu ni mja mwema, na kesho atakuwa mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaelekeza ndani ya Qur'ani pale aliposema, ya ayyatuha nafsul mutmainna. Hadhihi nufus, nafsi hizi ni zile ambazo duniani zimekunjulia mambo ya kheri, zimeyafanya mambo ya khairat, walbaqiyati salihat, yale yaliyobakia miongoni mwa kheri ikawa nafsi hizo zinafanya. Hawa ndiyo ya ayyatuha nafsul mutmainna. Lakini mtu ikiwa yeye amefungulia tu milango ya shari, hawezi kuingia kwenye kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tajri ala yadihi masalihul khair. Mja huyo ambaye amefungua milango kwa kutumia funguo za kheri, anayofanya ya kheri, tajri Katika mkono wake masalihul khalq, yale mambo ambayo yana maslahi kwa viumbe, maslahi, mambo ambayo yana maslahi na ubora kwa wanadamu wenzake ndiyo anayoyafanya, yale yaliyokuwa na manfaa na khairati kwa wanadamu wenzake yeye ndiyo anayoyafanya, na anazuia mikono yake kuyafanya yale ya shari. Wa manafi'u alibad, na pia ikawa anayafanya yale ambayo yana manufaa kwa wanadamu, kwa waja ndio anayoyafanya. Sasa huyu anapewa pongezi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ya kheri anayoyafanya. Sasa ikiwa huyu ni mwema, anapewa pongezi kwa ya kheri anayoyafanya, kwa kufungua milango ya kheri kufanya na kufunga milango ya shari. Je, aks, kinyume chake yule ambaye aliyekuwa yeye amefunga milango ya kheri na anafungua milango ya shari, yeye atakuwa na malipo gani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala isiyokuwa moto? Fatuba liman kana miftahu lilkhair, pongezi ziwe kwa wale ambao wamefungulia mambo ya kheri kuyafanya duniani. Mambo ya kheri yako mengi mno. Ayuha nnas, taamal, zingatia ewe mwanadamu, hadhihi alayati alkarima, aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotukuka, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratu Yasin, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia dhamir ya wengi kwa kusema kwamba inna nahnu nuhyi almauta wa huwa yu'adhim nafsahu, hali ya kuwa Allah anaitukuza nafsi yake kwa kusema inna nahnu nuhyi almauta, hakika sisi ndio ambao tuliokuwa tumeyaweka mauti, tunawahuisha waliokufa. Pindi mwanadamu anapokufa akifika mbele za Allah atahuishwa, atakuwa hai. Nuhyi almauta, anapofika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala atayakuta yale yote aliyokuwa ameyatenda duniani, kama anavyosema Allah, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tumeyaandika. Wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale yote waliokuwa wameyatanguliza duniani. Taqaddamu fi dunia, waliotanguliza duniani, kwa sababu duniani ndiko ambako mwanadamu anatakiwa ayafanye matendo. Duniani ni kufanya kazi, akhera hakuna kufanya kazi. Akhera ni kila mmoja kulipwa yale yaliyokuwa malipo yake kwa yale aliyoyatenda duniani. Umetenda mema utalipwa mema akhera, umetenda maovu utalipwa maovu akhera. Sasa acha athari njema duniani ambayo athari hiyo itakusaidia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale yote walioyatanguliza, wa atharahum, na athari zao, alama zao, yani matendo yao ya kheri waliokuwa wameyatenda duniani. Yote haya tunayaandika na kuyadhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu ambacho wao wanakifanya wanadamu duniani, kiwe kikubwa au kiwe kidogo, ahsainahu, tumekikusanya na tukakihifadhi kwa wale malaika ambao waliokuwa wametumwa kazi hiyo, wanakusanya na wanahifadhi katika lauhi mahfudh, vinarejea kule Allah subhanahu wa ta'ala na vifaa. Kwa likiwa ni jambo ovu litahifadhiwa, ikiwa ni jambo jema litahifadhiwa. Ni athari mbovu uliyoiacha duniani kabla ya kuondoka kuelekea akhera, itahesabiwa na itahifadhiwa na utaikuta amama Allah, na utaikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni athari njema, nayo utaikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sheikh Ibn Sa'di rahimahullah, mwanawachuoni huyu mfasiri wa Qur'ani Ibn Sa'di, katika tafsiri yake ya Qur'ani alipokuwa anaichambua aya hii, aliposema inna, Allah aliposema inna nahnu nuhyil mauta, yeye alisema kwamba Nab'athuhum ba'da mautihim linujazihim ala al-a'mal, kwamba tutawafufua hao wanadamu siku ya Kiyama, tutawafufua na tutawalipa matendo yao waliyotenda duniani. Ikiwa ni matendo mema tutawalipa, na ikiwa ni matendo maovu tutawalipa. Yule aliyeacha athari nzuri duniani akaelekea kwa Allah, athari hiyo ataenda kuikuta mbele za Allah. Ulikuwa ukijitolea mno katika mambo ya kheri, ikiwemo sadaka, unatoa mno sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni athari umeiacha, umeipandikiza katika ardhi, utaikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliposema wanakutubu ma qaddamu, anasema min alkhairi washari, na yanaandikwa yale yote aliyoyatanguliza kuyafanya mwanadamu, ikiwa ni mambo ya kheri au ni mambo ya shari. Wa huwa a'maluhum allati amiluha wabasharuha fi hali hayatihim, nayo ni yale matendo ambayo wao waliyafanya na wakakabiliana nayo, kushindana nayo kuyafanya hali ya kuwa wao wako hai. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayakusudia aliposema wanaktubu ma qaddamu wa athara wa kulla shay'in ahsaynahu fi imam. Na aliposema atharahum, wa hiya atharu alkhair, ni zile alama na athari za khair. Umeondoka wewe Muislamu duniani, mbona unafanana Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Umeondoka duniani katika mgongo wa ardhi, mwanadamu wewe, Muislamu wewe, lakini huna chochote chema ulichokiacha, hujafanya jema lolote katika ardhi. Sasa wewe una tofauti gani na yule asiyekuwa Muislamu? Kufa kwako watu hawasikitiki, kufa kwako watu hawana athari yoyote. Tamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wako watu wakiondoka katika ardhi, mji unazizima, watu wanajaa jitimai, kwa kuwa ameondoka mtu ambaye tayari ana athari iliyokuwa imepandikizwa katika nyoyo za wanadamu. Lakini wewe unaweza ukaondoka kama hujaacha athari. Unaondoka nyuma, barabara ya nyuma ya msikiti, hapo ndipo kwenye msiba wako watu waliokuwa barabara hii ya mbele ya msikiti hawatambui kama kuna mtu amefariki, kwa sababu ya athari. Mwanadamu anatakiwa awe na athari, Muislamu, imma aliman au ghairi alim, imma awe ni mwenye elimu ya dini au asiyekuwa na elimu ya dini, anatakiwa awe na athari. Ukiondoka watu wasikitike kwa kuondoka kwako, lakini ukiona mtu anaondoka wengine wanafurahi kwa kuondoka kwake, fahamu wewe hiyo ni dalili mbaya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Jikite katika kuyafanya yaliyokuwa ya kheri, tekeleza ibada ya swala, tekeleza kama una uwezo, toa zaka, nenda hija kama una uwezo, toa sadaka kwa wingi, wasaidie majirani na maskini, wazee, vikongwe, mayatima, wengine wajitolee kwa ajili ya Allah. Hii umejiwekea athari. Kunajengwa msikiti, jitahidi ujitolee, ima kwa mali zako au nguvu zako. Kunafanywa mashairi alkhairat, kunafanywa mambo ya kheri, jitolee kwa nafsi yako na mali zako. Hii ni athari umeipandikiza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kuiona na Allah atakulipa kheri nyingi kutokana na athari hiyo uliiacha. Ayuha nnasu ibadullah, qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Mtume alisema wakati alipokuwa kuna baadhi ya masahaba waliweza kujitolea na kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilisaulika kwa wengi miongoni mwa watu, mpaka Mtume akamzaki kwa kusema man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama. Yoyote mwenye kuhuisha sunna, bimaana as-sunna bimaana ahya, mwenye kuhuisha sunna ni kitu ambacho kilikuwapo, sio kama hakikuwapo, kilikuwapo, lakini watu wamekisahau kukifanya kitu hicho. Qala sahibu lisan al-arab, anasema kwamba maana yake sanna bimaana ahya, Aliyehuisha kitu ambacho kilikuwepo akakihuisha, kama mwanadamu alivyokuwa. Allah atasema, watauliza makafiri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani atahuisha mifupa hiyo aliyokuwa imetakatika? Kwa maana sanna bimaana ahya. Watu wa lugha ya Kiarabu kwenye kamusi za Kiarabu wana maana sanna bimaana ahya, wala sio maana aisha, kwamba ameanzisha. Unapoanzisha ni kitu kipya, lakini kuhuisha ni kitu ambacho kilikuwepo watu wamekisahau. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sanna sunnatan hasana, yoyote mwenye kuhuisha sunna au jambo lililokuwa jema lilikuwepo watu wamelisahau kalihuisha, falahu ajruha, mtu huyo ana ujira kamili kwa jambo hilo, wa ajru man amila biha ila yaum alqiyama, na ujira atapata ujira kwa wale wote waliokuwa wamelifanya jambo hilo. Kama ni watu 1000, wao watachukua ujira wao na yeye atachukua kwa kila mtu mmoja aliyefanya jambo hilo ambalo yeye ndo kalihuisha, ila yaum alqiyama. Na ujira huo hautakatika, atakuwa anaendelea kuupata mpaka siku ya Kiyama. Hata kama umekufa uko kaburini, ujira unakuja. Umeacha jambo, umeacha athari, sunna ambayo watu walisahau ukaihuisha, watu wakaendelea kuifanya sunna hiyo. Wewe hata ukifa umesha, ile ni athari umeiacha, thawabu zile utakuwa unaendelea kuzipata ila kiyama saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Wewe ukatikiwi na thawabu unazipata. Wamefanya watu 1000, 100,000, wewe unapata ujira mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sanna sunnatan sayyi'a, na ambaye pia atakuwa ni mwenye kuhuisha sunna mbaya, jambo baya, jambo ovu ambalo maanzala Allahu biha min sultan, jambo ambalo halijaelekezwa na Allah wala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alayhi wizruha, ni juu yake kupata dhambi kwa jambo hilo. Yeye mwenyewe atapata dhambi, wa wizru man amila biha ila yaum alqiyama, na maovu ya wale waliokuwa nao wanayafanya, wanalifanya jambo hilo uliolihuisha wewe, jambo baya ambalo alikuwepo ukalihuisha, watu wakalifanya jambo hilo, hata wafanye 100, 100,000, nawe utapata dhambi kama walivyopata wao. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuashiria kwamba Muislamu anatakiwa anapokuwa katika mgongo wa ardhi ayafanye mema, aache athari, akielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, athari hile itamsaidia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila unachokifanya mwanadamu kikiwa cha kheri cha shari kinahifadhiwa. Ayuha nnas, qala ahadu alhukama, kun man yahmiluhum alislama wala takun man yahmilu alislama hamuhu, wewe kuwa miongoni mwa wale watu ambao wao wanaubeba Uislamu, wanayatenda yaliyoagizwa na Uislamu na wanauendesha Uislamu, wanatoa mali zao kuusukuma mbele Uislamu. Kun man yahmiluhum alislama wala takun man yahmilu alislama hamu, na wala usiwe sawa na wale watu ambao wao wanategemea Uislamu ndio muendeshee yeye matamanio yake na mambo yake. Yaani yeye aishi anautegemea Uislamu ndio umpatie kitu kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Hivi tumekatazwa. Amesema huyu mmoja miongoni mwa watu wa hikma, wanawachuoni wa hikma ambao wanacheza na nafsi za wanadamu. Watajiru maa Allah, nafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya biashara na Allah utaacha athari, utaacha athari nzuri duniani, nayo itakusaidia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Athari nzuri ni jambo ambalo mwanadamu anayafanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia na hapunguzi chochote miongoni mwa mambo ya kheri, bali atayafanya kwa kadiri ya uwezo wake Allah alivyokuwa amemjalia.
Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum, chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, mnatoa kwa ajili ya Allah ili mzikomboe nafsi zenu. Min khairi, ikiwa ni jambo la kheri, tajiduhu inda Allah, mtalikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairan wa a'zama ajra, nayo hiyo ndiyo kheri na ndiyo malipo makubwa. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, na mtakeni msamaha Allah, hakika Allah ni msamehevu kwa kila jambo. Kwa chochote mwanadamu anachokitanguliza cha kheri, tajiduhu inda Allah. Allah anayapenda mambo ya kheri na wala hajataja shari, kwa sababu shari ametutahadharisha nazo. Hazipendi na wala hapendi kumuona mja wake anatumbukia kuyafanya ya shari. Ikiwa ni ya kheri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala tutayakuta, kwa sababu mwanadamu pindi anapokufa, wafadat ruhuhu ila bariha, na ikapaishwa roho yake kuelekea kwa muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wantakala ila rabbihi, naye mwanadamu akahama kuelekea kwa Mola wake. Falan yakun ma'ahu ba'da mautihi, na wala hakuna atakayekuwa pamoja naye baada ya kufa kwake, illa ma qaddamuhu fi hayati, isipokuwa yale yote aliyoyatanguliza akiwa yuko hai, hayo ndio atakayokutana naye. Kama ni ya shari atakutana nayo, na kama ni ya kheri atakutana naye. Na ikiwa ni mambo ya kheri, hani'an lak, atapewa pongezi mtu huyo, atafurahishwa mtu huyo. Lakini ikiwa ni jambo la shari ulilotanguliza, basi hiyo ni hasara ambayo mwanadamu atakayoipata mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatba'u al-mayyit thalathatun, vitu vitatu mwanadamu anapokufa kuelekea kwa Mola wake, vitu vitatu vitamfuata mwanadamu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema viwili vitarejea baada ya kuwa vinamsindikiza, vitarejea nyumbani viwili, lakini kimoja ndicho ambacho atabaki nacho katika kaburi. Viwili vitakavyorejea nyumbani ni jamaa zake, mali yake, na kitakachobakia kaburini ni matendo yake, ima matendo yawe ya kheri au matendo ya shari. Umeondoka Muislamu, umewaachia vijana mali, lakini mali zenyewe kila kona yani kila kona moja imezungukwa na mambo ya riba. Kila ncha ya mali kumejaa riba, dhulma, unawadhulumu watu, na ndiyo mali ulizoziacha. Umejenga mabaa, umejenga maeneo ambayo yanaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo athari uliyoiacha. Wakiendeleza na wewe nawe unastoa kule dhambi zako. Yaani kawaida tu unapata dhambi na kesho mbele za Allah utasimama katika mahakama ya Allah. Kwa hiyo mali zitarudi, ziwe ni za kheri, ziwe ni za shari, ni za dhulma, ni za halali, zitarudi, hutazikwa nazo. Na jamaa zako pia nao watarudi, ndugu zako, marafiki zako, wote watarudi, kadri watakavyolia, walio watakavyolia, lakini watarudi. Hakuna atakayethubutu kusema nabaki na mzazi wangu hapa. Kitakachobakia ni matendo yako pale kaburini. Amali zako ulizozitenda duniani ndizo utakazobaki nazo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hiyo amepokea Imam Bukhari. Na katika hadithi ya Bara ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema anna almu'mina, kwamba hakika mu'min anapokuwa kaburini, umeshaondoka duniani na duniani umeacha athari nzuri, unapokuwa kaburini, anna almu'mina yufsahu lahu fi qabri madda basari, Anapoingizwa kaburini, kabri ile inatanuliwa. Huyo ni mu'min, ameacha athari nzuri duniani na ameyatenda yanayomridhia Allah. Kabri yake yusa inapanuliwa kwa kadiri ya basara, yani kwa kadiri ya ukomo wa uoni wa macho yake. Kabri inatanuliwa kwa kadiri ya uoni wa macho yake, yani ukomo wa macho yake unaishia wapi, ndipo kabri itakapoishia hapo kwenye kupanuliwa kwake. Huyo ni mu'min. Qala, anasema wayatihi rajulun hasanul wajh. Baada ya kutanuliwa hiyo kabri, anamjia bwana, anajiwa mtu huyo akiwa kaburini na bwana na mtu ambaye hasanu alwajh, ana uso mzuri, hasanu thiyab, ana nguo nzuri, tayyib rih, ananukia vizuri, anamjia mtu huyo. Akifika fayaqulu abshir billadhi yasur, yule mtu akifika pale ambaye ni malaikatu rahman atamwambia yule bwana kwamba abshir, furahi, nakupa bishara njema kwa yale ambayo yanafurahisha. Kaburi lako limetanuliwa na mimi nakupa bishara njema kwamba wewe ni mtu mwema, mambo yanayofurahisha. Hadha. Sasa huyu bwana mu'min atamwambia yule malaika, wewe ni nani? Mbona umekuja uso wako mzuri, nguo zako nzuri, kana kwamba ujio wako na kwa uzuri wako huo, kana kwamba wewe umekuja kwa bishara iliyokuwa njema dhidi yangu. Malaika yule atamjibu yule bwana, naam, lakini haya ni matendo yako yale mema uliyokuwa umeyafanya duniani. Allah leo amekubadilishia matendo yako mema haya, na ndio unapata kheri kama hizi, na Allah alikuahidi kwamba atakulipa kaburini katika kheri kama hizi. Huyo ni mwema, ataishi aliyekuwa ana furaha na amani ndani ya kabri. Na muovu naye akiingia kaburini atajiwa na mtu ambaye kabihul wajhi, uso wake mbaya, nguo zake mbaya, muntinu rih, ana harufu mbaya, anamjia. Kisha akishafika pale anamwambia kwamba nakupa bishara kwamba wewe ni mtu mwovu. Na yeye atamuuliza, kwa nini umekuja kwa hali hiyo? Mbona kana kwamba hii ni bishara kwamba mimi ni mtu wa kuangamia? Tamwambia naam, kwa sababu matendo yako uliyoyatenda sio mazuri duniani, athari uliyoacha sio athari nzuri, na haya ndiyo matendo yako maovu. Na mwanadamu huyo muovu itakuwa anaanza kutumikia adhabu akiwa kaburini. Sasa sisi tunapokuwa kwenye mazishi tunakuwa ni watu ambao hatuoni kama kwamba mwenzetu yule anapoelekea ni mahala pagumu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anapokufa mtu afanyiwe haraka kuzikwa, ikiwa ni mwema basi aziwahi kheri zake kaburini. Tunamchelewesha ya nini? Tumwaishe kheri zake. Fa khairun tuqaddimunaha, tumfanyieni haraka kumzika ili awahi kheri zake. Na kama ni mwovu, fa sharrun tadaunaha fi riqabikum, mnapomchelewesha hiyo ni shari, ni uovu ambao nyie leo mmeuacha uovu huo, mmeubeba katika mabega yenu. Kwa mtu akifa anaweza akawa ni mwema mwingine na mwingine akawa ni mwovu. Kwa kaburini ataanza kuneemeka na neema zake aliyekuwa mwema, na kaburini ataanza kupata adhabu aliyekuwa mwovu katika kaburi. Ni wangapi miongoni mwetu, ndugu katika imani, ambao duniani leo wanaondoka? Ukimuuliza mtu fama atharaka baada al-maut, ni athari gani ambayo umeiacha wewe baada ya kufa kwako? Kijana umemwachia anafanya anavyoweza katika dunia, wewe mwenyewe ni mtu mzima, lakini umevaa ujana.
Yale ya watoto ya vijana wa barabara ndio unaoyafanya wewe, yawe ni maovu. Afadhali huwa unayafanya ya vijana ambayo ni mazuri yanayomridhia Allah kuliko kuyafanya ya vijana ambayo ni maovu. Wameitwa masahaba ni vijana kwa sababu walikuwa wakiyafanya ya kheri, ambayo ya kheri hayo yalipaswa yafanywe na vijana, lakini sisi ni kinyume chake. Leo mtu akiwa mtu mzima akionekana kwamba hayafanyi yale mambo ya vijana, kusimamisha mabinti, kupiga nao soga na mambo ya habari za ovyo ovyo, anaonekana huyo yani akiyafanya hayo huyo mtu mzima anaonekana au kijana, mzee kijana. Lakini afahamu kwamba ni muda gani Allah subhanahu wa ta'ala wewe atakuchukua kwenda kwake. Qala ahadu al-hukama, qad mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi dunya amwatu. Anasema huyu mwanachuoni wa hikma, qad mata qaumun, hakika wamekufa watu. Qad mata qaumun, hakika watu wamekufa. Wama mata makarimuhum, lakini athari zao, mambo yao mema bado hayajafa. Wao wameondoka, ni watu wema duniani, hawapo duniani, tumewazika, lakini mema yao yanaonekana leo, yapo bado tunaendelea nayo. Ni wangapi miongoni mwa Waislamu waliochangia fedha zao kwa kuujenga msikiti kama huu, toka kununua kiwanja mpaka majengo ya msikiti? Ni wengi, wote wako hai? Hapana. Sasa hao kad mata qaumun, kad mata qaumun wama matat makarimuhum, wamekufa watu tu, viwiliwili ndio vimekufa. Wama mata makarimuhum, lakini mema yao, athari zao, kujitolea kwao kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah, hakuja kufa, bado kunaendelea. Waasha qaumun wa hum fi dunya amwat, lakini kuna watu duniani leo wana uhai, mili yao iko vizuri, wanaishi, lakini watu hao wameshakufa. Katika dunia wanatembea, anakula, anakunywa, analala, lakini anahesabiwa ni mfu, ameshakufa, kwa sababu hana athari ambayo aliyoipandikiza katika ardhi, ambayo inamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata aondoke leo, watu wanamsahau ghafla, sababu athari haipo aliyoiweka. Lakini ni wengi miongoni mwa wazee wetu waliokuwa wamejitolea leo hawapo, lakini tunawaenzi kwa mema yao waliokuwa wameyafanya, tunawataja kwa wema kwa mema yao waliokuwa wameyafanya. Hizo ndio athari ambazo Muislamu anatakiwa azipandikize katika mgongo wa ardhi kabla hajaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba ndani ya maisha yake, basi ulimi wake Allah ujalie ni wenye kuacha athari, ili akiondoka watu wamtaje kwa wema, wayataje mema yake aliyokuwa ameacha. Leo tunapotaja leo tu watu wanapokwenda kwenda kutufu katika Al-Kaaba, wanapotembelea msikiti Baitul Maqdis Palestina, lazima utamtaja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndio aliojenga Masjid Al-Aqsa, yeye na mwanawe Ishaq. Na unapotaja Al-Kaaba Makkah al-Mukarrama, lazima umtaje Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, ndio walojenga. Hizo ni athari ambazo wameziacha, na aliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nchi za bara Arabu leo zimenufaika, zimekuwa matajiri kwa sababu ya dua aliyoiomba Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ni athari aliyoiacha. Lakini sisi leo si ajabu hata sisi tuna wazazi wetu wameondoka, hata dua angalau hata siku moja kumwombea dua, Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mtu hapana, mpaka awe ameota mandoto mabaya yanamsukuma kwamba ameota kwamba anatumbukizwa kwenye moto. Shekhe, hebu niambie, kuna ndoto kama hii ikoje? Kwa fatua yake shekhe tu akushauri, ambia wewe, inawezekana ikawa muda mrefu wewe hujamwombea dua mzazi wako. Ananifuata baba kila nikilala, ananifuata usingizini mama, hujamwombea dua. Leo watu wakizikwa wazee, watu ndio wamewasahau. Kama unavyomfanyia yule, nawe utakuja kufanyiwa hivyo.
Lakini cha msingi ndugu katika imani ni kuacha athari. Kana Rafi'i rahimahullah, idha lam tazid shay'an ala alhayati kunta zaidan alaiha, ikiwa wewe unaishi katika ardhi hii hujafanya athari yoyote, hujazidisha chochote katika ardhi miongoni mwa athari ya jambo la kheri, kunta zaidan alaiha, wewe ndio umekuwa ziada katika hiyo ardhi. Unatakiwa uondoke katika ardhi hiyo, ufe, una faida. Sasa unaishi katika ardhi halafu hujaacha athari yoyote ya kheri katika ardhi, unasubiri nini? Idha lam tazid shay'an ala alhayati, ikiwa mtu hajazidisha chochote katika uhai wake, ameishi miaka 50 anaisifia na miaka 70 sasa hivi, wewe unakula bonus tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado mtu anaisifia miaka 80, miaka 90. Umefanya nini la kheri uliloliacha ukiondoka sasa hivi? Hakuna, sifuri. Sasa huyu bwana anasema idha lam tazid shay'an ala alhayat, ikiwa hujaweka chochote cha athari ukakizidisha katika maisha yako hapa duniani, kunta zaidan alaiha, wewe ndio umezidi sasa katika ardhi, unatakiwa uondoke, kwa sababu hata kuwepo kwako hakuna faida yoyote katika ardhi hii. Hadithi ya mwisho ya Mtume swalla sallam katika hutuba yetu ya leo biidhnillah, zipo riwaya takriban tatu, lakini tutasoma riwaya moja imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu juu ya masala mazima ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kupandikiza athari katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, hakuna Muislamu yote ambaye ataotesha katika ardhi mmea, mazao, ima mazao hayo ni ya mboga mboga au mazao hayo ni ya matunda au nafaka nyingine yoyote, na akawa mtu amekula, mwanadamu amekula mmea huo, ima kwa ridhaa yake, pasi na ridhaa yake, amekula tunda hilo kwa ridhaa yake, pasi na ridhaa yake, kwake yeye anapata ujira mbele za Allah subhanahu. Hata wanyama wakila, ndege wakila, wadudu wakila, yeye anapata thawabu mbele za Allah. Ile inaitwa athari. Leo tumewachia watu wengine, tunaona kwamba hii leo ni fani maalum watu wanaenda kusomea masala mazima ya kuhuisha ardhi. Ipo kabisa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhuisha ardhi maana yake ni kupanda mimea. Waislamu hili tumelisahau. Unapootesha katika ardhi mmea wote, ima ni wa matunda au mazao ya aina yote, watu wakanufaika kupitia mmea huo, wewe unapata thawabu mbele za Allah. Na ukifa thawabu zile watu wakaendelea kutumia, wewe unaendelea kupata thawabu mbele za Allah subhanahu. Sawa na huyu aliyepanda mtende mbele ya msikiti, watu wakanufaika na tende hizo zilizopo hapo juu. Wewe ukila, yeye aliyeotesha hata kama yuko akhera anapata thawabu. Hii ni athari ameiacha katika ardhi, na ndivyo tunapotakiwa Waislamu. Wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi.